KTN News.
Kwingineko, kamati inayosimamia shughuli za bunge la taifa imeidhinisha hoja iliyowasilishwa bungeni na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ya kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Kamati hiyo vilevile imeelekeza kuwa kuna umuhimu wa kuhusisha umma kwenye mchakato wa kumwondoa mamlakani afisa yeyote wa serikali. Shughuli hiyo itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi huu wa Oktoba. Naibu Rais vilevile amepewa nafasi kufika bungeni tarehe 8 mwezi huu wa Oktoba saa 11 jioni hadi saa 2 usiku ili kusikizwa. Spika wa Bunge Moses Wetangula amesema sawa na viongozi wengine usalama wake utashughulikiwa ifaavyo. Wabunge 291 walitia saini hoja ya kuunga mkono hoja hiyo. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ama wanavyomuita wengi Riggy G, ni mtu aliye mashakani baada ya kutishia kuleta hoja kumtimua mamlakani. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse alijitwika jukumu hilo na kuleta hoja hiyo, na kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu bunge lilijaa hadi pomoni, tofauti na nyakati zingine, wabunge 291 wakijitokeza na kuunga mkono hoja hiyo.
Mr. Speaker, it will be remembered that at this stage of moving the motion, the requirement of the law is that the motion should be supported by 1/3, translating to about 117 members. However, Mr. Speaker, we have 291.
Mutuse akifikisha hoja hiyo akidai ana ushahidi wa kutosha ni kwa nini naibu rais anafaa kubanduliwa mamlakani. Mjumbe huyo akisema kuwa Gachagua ameendeleza ukabila, ana kiburi mbele ya rais, kuenda kinyume na katiba, kuwababaisha wafanyikazi wa serikali na kujihusisha na ufisadi. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiidhinisha hoja hiyo.
If Kenyans cannot get services because of Deputy President Rigathi Gachagua, we'll be pleading, pluck him out from government.
Hata hivyo, wabunge wametaka usalama wao kuimarishwa.
They told me, we are in support of this thing, we are really ready to move, but we want things done legally and procedurally and within the constitution, inside parliament and outside parliament.
We are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart.
Haya yalijiri huku wandani wa Gachagua wakionya dhidi ya Gachagua kubanduliwa.
His Excellency William Samoei Ruto, that we know that he had and he still has the ability to stop this motion.
Vuta ni kuvute kwenye serikali ya Kenya Kwanza imeleta migogoro na migawanyiko. Hoja ya kumbandua naibu rais kutoka kwenye afisi huenda ikawa msumari wa mwisho kwenye ndoa iliyoonekana kushamiri sana walipochukua hatamu za uongozi. Je, mwisho wake utakuwa ni upi? Daniel Kariuki, KTN News, katika bunge la kitaifa, Nairobi.
Kuwasilishwa kwa hoja ya kumbandua mamlakani.